Na kwingineko ni kwamba mzozo wa mamlaka katika kaunti ya Machakos umechukua sura mpya baada ya spika wa bunge la kaunti hiyo Anne Kiusya kufika katika mahakama kuu kupinga maagizo yaliyowaruhusu MCAs 9 ama wawakilishi wadi 9 waliofurushwa kurejea bungeni. Spika ambaye alikuwa amewasimamisha kazi madiwani hao kwa vikao 28 kutokana na kile alichokitaja kama utovu wa nidhamu au ukiukaji wa sheria ya mabunge ya kaunti na kanuni za kudumu, sasa anawashutumu kwa kuipotosha mahakama ili kuhakikisha wamerejea bungeni humo. Waliosimamishwa kazi ni pamoja na viongozi wakuu wa bunge, kiongozi wa wengi Nicholas Nzioka, naibu spika Stephen Nzue Mwanthi, kiongozi wa chache Yudas Mbili Ndawa miongoni mwa wengine.
We are in a High Court of Kenya that must listen to every petition. It is not a request. It is under Article 165. The judiciary's mandate is to listen, and it will listen. It will speak loudly. Read, if our case has merit, the court will give directions. Whichever directions the court will give, my client shall abide by the directions of the court.
And it's on that matter that we have come here today to seek guidance and also to be assured that the security of the assembly and that of the speaker is guaranteed, because when a leader of a caliber openly displays ignorant and says that she's going to sponsor people to come and vandalize the assembly, that is the lowest that we can get in terms of leadership.